الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darsa hii ya kitabu cha matini ya Umdatul Ahkam, tukiwa katika mlango wa fadlul jamaa, fadhila ya jamaa na wajibu wake. Tumesoma hadithi ya kwanza katika mlango huu na ya pili. Leo hii tunaanza hadithi ya tatu. Nambari ya hadithi tangu tumeanza hii ni hadithi ya 64. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimuendee juu yake amesema, athqalu salati ala almunafiqina salatu al-ishai wa salatu al-fajri, sala zilizo nzito sana juu ya wanafiki ni sala mbili, sala ya insha na sala ya alfajr. Athqalu salati ala almunafiqin, sala zilizo nzito zaidi juu ya wanafiki ni sala mbili, salatu al-ishai wa salatu al-fajri, sala ya isha na sala al-fajr. Walau ya'lamuna ma fiha la atawhuma walau habwan, na lau kama wangezijua fadhila zilizo ndani ya sala hizo mbili, basi wangeziendea sala hizo japo kwa kutambaa. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau kama wangejua fadhila na thawabu zinazopatikana katika sala hizo mbili, yani sala ya isha na sala ya alfajri, la atauhuma, basi wangeziendea sala hizo, walau habwa, japo kwa kutambaa. Kinachowafanya wasisali sala hizi, hawajui fadhila zilizo ndani yake, lakini wangejua fadhila zilizo ndani yake wasingekubali kupitwa na sala hizi mbili. Wangeenda msikitini kusali jamaa japo kwa kutambaa. Viwete hao hawawezi kutembea, basi wangeng'ang'ania watambae kama watoto wadogo, ili wakahudhurie sala ya isha na sala ya subhi, ili wapate fadhila zilizo ndani ya sala hii. Walaqad hamamtu, na hakika nilikusudia, an amura bisalati fatuqamu, niamrishe sala ikimiwe. Thumma amuru rajulan, kisha nimwamrishe mtu, fayusalli binnas, awasalishe watu msikitini. Thumma antaliqu ma'iya birijalin ma'ahum huzamun min hatabin, thumma antaliqu ma'iya birijalin, kisha niondoke nao watu, ma'ahum huzamun, wakiwa pamoja na mizigo, min hatabin, yakuni, ila qaumin, tuwaendee watu ambao la yashhaduna salata, awashuhudilii sala ya isha na sala ya subhi. Wa uharriqu alaihim buyutahum binnar, nikawaunguzie juu yao majumba yao kwa moto. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Nambari ya hadithi ndani ya Sahihi Bukhari 644 na nambari ya Sahihi Muslim 651. Narudia hadithi. Alhadithu thalith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, athqalu salati ala almunafiqin, sala zilizo nzito zaidi juu ya wanafiki, salatu al-ishai wa salatu al-fajri, ni sala ya isha na sala al-fajr. Miongoni mwa alama za wanafiki ni kutohudhuria sala hizi mbili. Na unafiki huu uliotajwa hapa ni unafiki mdogo. Ifahamike kwamba nifaq inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna nifaqun akbar, unafiki mkubwa ambao mukhrijum min almilla, unamtoa mtu katika Uislamu, na huu unaitwa nifaqun i'tiqadiyun, unafiki wa kiitikadi. Unafiki wa kiitikadi ndio unafiki ule ambao taarifu yake kudhihirisha Uislamu na kuuficha ukafiri. Hii ndiyo nifaq akbarun. Akawa amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, haamini Allah, haamini kitabu, haamini masali ya kaburini, haamini pepo, haamini moto na mambo mengine. Hii ni inaitwa nifaq akbar. Na nifaq asghar, nifaq ndogo, la yukhrijuhu min almilla, ni unafiki ule ambao mtu haumtoi katika Uislamu wake. Uislamu wake bado utakuwepo, lakini yeye atakuwa ameingia katika kabairi dhunub, madhambi makubwa, na akifa bila kutubu na kuacha ataingia motoni. Na hii inaitwa nifaqu al-amal au nifaqun amali. Ya mwanzo inaitwa nifaqun i'tiqadi, na hii inaitwa nifaqun amali, na alama zake ziko nyingi, maarufu sana zile alama nne. Idha haddatha kadhaba, akizungumza anaongopa. Hii ni moja miongoni mwa alama za unafiki, lakini unafiki gani? Mdogo. Wa idha waada akhlafa, akiahidi hatekelezi. Hii ni alama ya pili miongoni mwa alama za mnafiki. Wa idha utumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Hii ni alama ya tatu. Wa idha khasama fajara, akigombana anazidisha uovu, hataki sulhu, hataki aya wala hadithi, sitaki sulhu. Hii pia ni miongoni mwa alama za mtu munafiki. Lakini nifaki gani? Nifaqun asghar. Na alama zingine za unafiki ni kutohudhuria sala za jamaa, hususan salatul isha na salatul fajr. Yeyote ambaye anaona yeye ana hali hii ya kutohudhuria salatul isha na salatu alfajr, yeye ana moja miongoni mwa alama za unafiki. Kwa hiyo athqalu salati ala almunafiqin, sala zilizo nzito zaidi juu ya wanafiki, salatu alishai wa salatu alfajr. Walau ya'lamuna ma fihima, ma fiha, lau kama wangejua yaliyo ndani ya sala hizi mbili, la atauhuma walau habwan, basi wangeziendea sala hizo japo kwa kutambaa. Walaqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam, hakika nilikusudia iamrishe sala, nilikusudia niamrishe sala ikimiwe na isimamishwe. Thumma amuru rajulan, kisha nimuamrishe mtu, fayusalli binnas, awasalishe watu, sala ikimiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukimiwa sala amwambie mtu salisha, alafu yeye thumma antaliq ma'iya birijal, kisha mimi niondoke na watu wengine, ma'ahum huzamun min hatabin, watu hawa wakiwa wamebeba mizigo ya kuni. Mizigo hii ya kuni tunafanyia nini? Ila qaumin, tuwaendee watu ambao la yashhaduna salata, awashuhudilii sala ya isha na sala ya subhi. Tukishaenda kwao tunafanya nini? Fa uharriqu alaihim buyutahum binnar, tukaziunguze nyumba zao kwa moto, wafe na nyumba ziungue na watu wateketee. Zikishaungua nyumba zao, watakaokuwa wamebaki hai waje kusali sala ya jamaa. Manake wanasali nyumbani hao, wanaosali nyumbani wanawake, mwanaume haruhusiwi kusali nyumbani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kwenda kuzichoma nyumba hizi moto, zikishaungua wasiwe na pahali pa kusali, waende zao msikitini. Lakini baadaye hakulitekeleza hili baada ya kuona kwamba kule ndani kuna wanawake ambao wanastahili kusali. Na hapa kutokana na hadithi hii ulama wakasema inaonesha kwamba kusali sala ya jamaa ni fardhu ain kwa kila mmoja. Wengine wakasema ni fardhu kifaya. Walosema fardhu ain miongoni mwa hujja na dalili walioshika ni hii: Mtume mpaka anataka kwenda kuunguza majumba ya watu, yuko tayari kugharamia watu wanunue mizigo ya kuni, alafu waache jamaa hapa waende wakaunguze watu na majumba yao. Inaonyesha kwamba ni jambo kubwa sana la kuacha sala ya jamaa. Kwa hiyo wewe hebu piga picha ya kifikra kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kuunguza nyumba yako kwa sababu unasali nyumbani kama msichana. Mwanaume akisali nyumbani anapata daraja moja, na mwanamke akisali nyumbani anapata daraja 27, 25. Mwanamke akija kusali msikitini anapata daraja moja, mwanaume anakuja kupata daraja 25, 27. Kwa hiyo mwanaume anasali msikitini panaponadiwa, ukisikia adhana jukumu lako kwenda msikitini, ukiacha unapata madhambi, tena ni miongoni mwa madhambi makubwa. Tayib. Alhadithu rabi, hadithi ya nne. An Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sta'adhanat ahadakum imra'atahu ila almasjidi fala yamna'uha. Idha sta'adhanat ahadakum, pindi anapoombwa idhni mmoja wenu, pindi atakapoombwa idhni mmoja wenu, imraatuhu, na mke wake, ila almasjidi, ili aende msikitini kwa ajili ya kuhudhuria sala ya jamaa, fala yamna'uha, mume asimzuilie mke wake. Idha stadhanat ahadakum imraatuhu, mmoja wenu atakapoombwa idhni na mkewe, ila almasjidi, ya kwenda msikitini kwa ajili ya kuhudhuria sala ya jamaa, fala yamna'uha, mwanaume huyo asimzuilie mke wake. Qala, akasema, faqala Bilal ibn Abdillah, akasema Bilal ibn Abdillah baada ya Ibn Umar kusimulia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume amesema mmoja wenu akiombwa idhni na mkewe ili aende msikitini asimzuilie. Huyo akasema wallahi lanamna'ahunna, tutawazuilia. Anasema wallahi tutawazuilia wake zetu, wakitaka idhni hatutawaruhusu. Qal, akasema fa aqbala alayhi Abdullah, Abdullah akamtizama akamgeukia na staajabu. Naleta maneno ya Mtume, anasema mmoja wenu akiombwa idhni na mkewe ya kwenda msikitini, Mtume amesema asizuiliwe, wewe unasema wallahi tutawazuilia. Akamtizama, fasabbahu sabban sayyian, akamsema vibaya, akamsema vibaya. Ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattun, sijawahi kumsikia Abdullah ibn Umar akimtukana na kumsema vibaya kamwe isipokuwa siku hiyo. Baada ya kumsema vibaya, waqala, akasema ukhbiruka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nakupa habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataqulu, na wewe unasema wallahi lanamna'ahunna, wallahi tawazuilia. Inakuwaje wewe? Mtume kasema wasizuilie, wasizuiliwe, wewe unasema tutawazuilia. Uko sawa wewe? Wa fi lafdhin, katika lafdhi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, musiwazuilie wanawake kwenda katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitaka idhni musiwazuilie kwenda misikitini. Hapa kuna tambihi. Mmoja wetu akiombwa idhni na mkewe ya kwenda msikitini hatakiwi kumzuilia kutakapokuwa kwa mwanamke huyu amevaa hijabu ya kisharia. Sharti ya kwanza, mwanamke huyo anayetaka kwenda msikitini awe amevaa hijabu ya kisharia. Tukisema hijabu ya kisharia ina shurutu 8. Hijabu ikikosa shuruti hizo 8 si hijabu ya kisharia, na mwanamke huyo hataruhusiwa kwenda msikitini, na sio msikitini bali hata barabarani kwenda kununua vitunguu, kwenda gengeni kuchukua mahitaji haruhusiwi. Nenda wewe hapo. Moja miongoni mwa sharti hizo iwe sabighan, pana. Sharti ya pili, yughatti dhuhura qadamaiha, ndefu, inazuilia mpaka nyayo zake hazionekani nyayo, ndefu, pana, haibani. Mbili, iwe ndefu. Ikiwa ni fupi, anatembea migoko yake inaonekana, kavaa kanga, kavaa kitenge, kavaa gauni fupi, anataka kwenda msikitini, sio jamaa tu, bali hata kama anataka kuswali Ijumaa, haruhusiwi mwanamke huyo kwenda msikitini. Na ukimruhusu wewe utakuwa umeshiriki madhambi. Kwa hiyo hijabu iwe pana.
Sio baibui yake kaichukua ikamodolewa akaishape ikawa imebana kabisa, alafu huyu akaomba idhini ya kwenda msikitini ukamruhusu, haitakiwi. Bali hata kwenda barabarani pia mkeo haruhusiwi kwenda namna hiyo. Kwa hiyo pana kisha iwe ndefu, alafu isiwe zina yenyewe, isiwe ni pambo. Hiyo hijabu yake isiwe pambo yenyewe kama yenyewe, kwa maana isiwe na rangi zaidi ya moja. Hapa kuna rangi nyeupe, hapa kuna nyeusi, pale ya bluu, pale ya manjano, pale kadha. Hijabu iwe na rangi moja, tena iwe aswad. Aswad ni launun afdal linnisa, ni rangi iliyo bora kwa wanawake, kwa kuwa rangi iliyo bora kwa wanaume ni nguo yenye rangi nyeupe, nguo yenye rangi nyeupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaimiza hivyo, vaeni mavazi meupe na muwazike maiti wenu kwa mavazi meupe. Kwa hiyo wanawake wavae vazi ambalo halitokuwa pambo, sio yenye marembo marembo. Akachukua kitambaa akashona juba akashona, hii sio hijabu ya kisheria. Kwa hiyo kanga haitozingatiwa hijabu ya kisheria, kitenge hakitozingatiwa hijabu ya kisheria, kakata vitambaa ambavyo vina marangi tofauti haitozingatiwa hijabu ya kisheria. Nyingine iwe ghalidh, kitambaa kizito, kisiwe laini, kinaonesha rangi ya mwanamke, kinaonesha mikato mikato mweupe, inaonesha nguo ya ndani nyekundu. Kitambaa kisiwe hivyo kizito. Kadhalika hijabu yake isiwe imewekwa manukato. Hijabu hiyo isiwe imeweka manukato. Ikiwekwa manukato, hata kama amevaa mpaka usoni, nguo mpaka chini na buruza, baibui refu, akaweka manukato, itakuwa si hijabu ya kisheria, kwa sababu mwanamke aruhusiwi kujiweka manukato, manukato yaliyokuwa makali, kisha akatoka nyumbani, sio msikitini, barabarani, kazini, kwenye gari, aruhusiwi. Na akitoka katika mazingira hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwamba akirudi nyumbani akaoge janaba. Mwanamke ambaye amejiweka manukato akatembea huko alikotembea, arudi nyumbani akaoge janaba. Kwa hiyo mwanamke ni haram kujiweka manukato pindi atokapo nje nyumba yake. Manukato ayaweke kwa ajili ya mume wake, naam, ajifukize kama udi, kama perfume, lakini nje ya nyumba yake ni haram, pata madhambi. Na shuruti zingine ambazo tutazitaja tutakapofikia mada hii ya hijab. Kwa hiyo mume akiombwa idhni aangalie, je, mke wangu kavaa hijabu ya kisharia? Na hao wake zenu ambao wanakuja Ijumaa, hakikisheni kwamba wamevaa hijabu ya kisharia. Kinyume chake ni fitna. Sharti ya pili ya kuhudhuria jamaa wanawake huko msikitini, njiani wanakopita, kuepukani na fitna, kuwe kuna usalama. Lakini kwamba mwanamke anapita alafu kuna watu hapo msikitini, huko akitia udhu anakwenda huko anazungumza na mwanamke huyo, usimruhusu mkeo kwenda hapo kusali, si pahali salama, fitna hiyo. Na wanaume wameambiwa wajiepushe na fitna, siingie kwa wanawake wala kukaa nao, kufanya nao mukhalata, kukaa nao faragha. Jambo hilo kama litakuwa kuna mazingira hayo, mwanamke haruhusiwi kwenda kusali msikitini, bali hata kusali sala hizo za jamaa. Wamefahamika. Alhadithu alkhamis, hadithi ya tano. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر. Nilisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili kabla dhuhri, wa rak'ataini ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhri, wa rak'ataini ba'da aljum'ati, na rakaa mbili baada sala ya Aljumaa, wa rak'ataini ba'da almaghribi, na rakaa mbili baada ya sala ya maghrib, wa rak'ataini ba'da al-ishai, na rakaa mbili baada ya sala ya isha. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhin, katika lafdhi nyingine, fa amma al-maghrib wal-isha'u wal-jum'atu, amma sunna ya baada ya maghrib na baada ya isha na baada ya Ijumaa, fa fi baitihi, sunna hizi zote alikuwa anazisali nyumbani kwake. Piga mstari hapo, ni pahali muhimu hapo. Sunna ya maghrib, sunna ya isha, sunna ya aljumaa alikuwa anazisali nyumbani kwake. Haina maana kwamba mtu asisali wapi? Msikitini. Lakini kuna hadithi nyingine ambayo kwamba inaonesha sala za faradhi zisaliwe msikitini, na hiyo ni bora zaidi, na sala za sunna kusaliwa nyumbani ni afdal, ni bora zaidi kuliko kusali wapi? Msikitini, kwa sababu ukisali nyumbani peke yako baada ya insha inaonekana kweli wewe unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati mwingine msikitini kuja kuna kuwa na hali ya riaa, kwa kuwa wenzangu wanasali na mimi ngoja niswali. Lakini ukiwa nyumbani mwenyewe peke yako ukamaliza sala ya magharibi hapa, ngoja nirudi nyumbani, nyumbani ukaenda ukaingia chumbani ukaelekea kibla unasali baadia, wallahi kuna ikhlas kubwa hapo. Baada ya isha ukaenda nyumbani, ukishafika kwa mkeo niwekee mkeka nisali baadia, wallahi kuna ikhlas kubwa hapo. Kadhalika aljumaa. Kwa alikuwa anayafanya haya nyumbani kwake. Wa fi lafdhin anna ibn Umar radiyallahu anhuma qala hadathatni Hafsatun, alinihadithia mimi Hafsa. Hafsa huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ambaye ni mkewe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alinihadithia Hafsa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli sajadataini khafifataini ba'dama yatlu'u al-fajr, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazisali rakaa mbili, sajidatain yani rak'atain, khafifataini, fupi nyepesi, si ndefu ndefu, baadama yatluu alfajr, baada ya kuchomoza alfajr. Kuchomoza alfajiri alikuwa anasali rakaa mbili nyepesi, na hii inaitwa qabliya. Wa kanat sa'atun la adkhulu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha, na huo ulikuwa muda ambao mimi siingii ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikichomoza alfajr siingii ndani kwa Mtume, najua muda huu anafanya nini? Anasali qabliya, kisha anakuja msikitini anasali qablia wapi? Nyumbani. Kisha baada ya kusali nyumbani anakuja zake msikitini. Kwa hiyo huo ulikuwa ni muda ambao mimi siingii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmefahamu? Hadithi hii pia ameipokea Imamu Bukhari. Alhadithu sadisu wa huwa hadithu Aisha radhiyallahu anha, nayo ni hadithi ya mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, annaha qalat, hakika yeye amesema, Lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min an-nawafili, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kitu chochote miongoni mwa sala za sunna, ashadda taahudan minhu, anacholazimiana nacho sana kuliko kitu hicho, ala rak'ataini alfajri, kuliko rakaa mbili za juu ya rakaa mbili za alfajr. Lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay'in min an-nawafil, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kitu chochote miongoni mwa sala za sunna, ashadda taahudan minhu, anacholazimiana nacho sana kuliko kitu hicho, ala rak'atai alfajr, juu ya rakaa mbili za sala ya alfajr, yani qabliya. Fi lafzi Muslimin, katika lafzi ya Imamu Muslim, rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kabla ya alfajri ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Rawahu Muslim. Hapa tumeona qabliya na ba'diya kiujumla kwamba ni sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashikamana nazo, na hizi zinaitwa sunanur rawatib. Sunanur rawatib ziko ambazo muakkada na ziko ambazo si muakkada, zilizokokotezwa na zipo ambazo hazikukokotezwa. Hizi ambazo tumezitaja hapa zimekokotezwa na nitakutajia mukhtasari wake. Zilizokokotezwa ni 12 na riwaya nyingine ziko 10. Hizo 12 imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ijulishayo kwamba yeyote ambaye mwenye kusali kwa siku rakaa 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, kila siku Allah tabaraka wa taala anamjengea mtu huyo nyumba nzuri katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni mmoja akasema, usistaajabu kujengewa nyumba ndani ya pepo, kwamba hiyo ni pepo yenyewe imejengwa, alafu kila siku nijengewe nyumba ndani ya jengo. Sema usistaajabu juu ya hilo. Hivyo uone aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anavyonukulu maneno ya Asiya mkewe Firaun alipomwambia rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amali wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Anamwambia Allah, ibnili baitan fil janna, nijengee mimi nyumba nzuri ndani ya pepo. Kwa hiyo kuna pepo, alafu mama huyu anaomba nyumba nzuri ndani ya pepo. Ni kisa maarufu ambacho kwamba wakati yeye anafanyiwa adhabu na jeshi la Firauni, amelazwa akifungwa kamba huku na ingine kule, amelazwa chali, miguu imechanuliwa, mikono imechanuliwa, amelazwa chali, anaadhibiwa. Kila akiadhibiwa mama huyu anaonesha tabasamu, kila wakimwadhibu anaonesha tabasamu, sababu kamwamini Musa alayhi salam. Baadaye wakaona kwamba huyu ni mtu ambaye haelewi, ni mwenda wazimu. Firauni akaona kuwa ni mwenda wazimu, kaamrisha muueni. Wakati anafanyiwa adhabu kali na kali, yeye akawa anatabasamu, akasema, mnaona, mmeamini kama ni mwenda wazimu, adhabu yote anatabasamu. Kumbe wakati huo yeye amemuomba Allah tabaraka wa taala amjengee nyumba nzuri ndani ya pepo. Kisha kinaonesha kwamba Jibril alayhi salam akawa anamuonesha huyu mama kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia katika pepo. Kwa hiyo akawa anaona kama kiwingu, ndani ya kiwingu kuna jengo zuri, jengo ambalo yeye ndilo ambalo aliliomba. Akawa anatabasamu kwa kufurahi, Allah tabaraka wa taala amelikubali dua la mwanamke huyu ambaye alikuwa ni katika mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaomba dua papo hapo na Allah amelikubali, anauliwa huku anatabasamu. Sasa usistaajabu kwamba wewe ukisali rakaa 12 za sunna ambazo ni muakada kujengewa nyumba katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatupasi kuyatilia shaka, bali jenga yakini alichokisema Mtume kinawezekana. Rakaa hizo 12 ni zipi? Rakaa mbili kabla ya salatu subhi. Hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aziachi akisafiri na akiwa nyumbani bila ya kusafiri. Kadhalika rakaa mbili kabla dhuhuri na rakaa nne baada ya dhuhuri, au aksi yake, kinyume chake. Ukisali mbili kabla ya dhuhuri, baada utasali nne, au kasali nne kabla ya dhuhuri, baada ukasali mbili, zinakuwa ngapi? Mbili za kabla ya subhi na sita za dhuhuri, zinakuwa ngapi? 8. Raka mbili baada ya magharib, raka mbili baada ya magharib, raka mbili baada ya kusali magharib ukasali, ni mamoja usali nyumbani au usali msikitini, zinakuwa ngapi? Zinakuwa 10. Alafu raka mbili baada ya isha zinakuwa ngapi? 12. Kwa raka mbili kabla subhi, raka mbili kabla dhuhuri, raka nne baada ya dhuhuri, au kinyume chake. Hii imekuja dalili zote. Wakati mwingine inawezekana ukasali nne kabla, ukasali nne mbili baada, zinakuwa sita. Baada ya magharib unasali mbili, zinakuwa 8. Subhi na dhuhuri 8, baada ya magharibi mbili zinakuwa 10, baada ya isha zinakuwa 12. Kwa raka hizi 12 zinaita sunanur rawatib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameambatana nazo, hakuziacha. Maajabu kwa watu wa leo, wengi hawasali sunna hizi na hawana udhuru. Watu wazisali hizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wahudhurie sala ya jamaa. Ukishasikia adhana ujue unaitwa wewe, na ukishasikia adhana unatakiwa ukisali nyumbani kwako unapata madhambi. Tunaona hapo mbele hakusamehewa swala hii ya jamaa kipofu ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Ummi Maktum, ambia Rasulullah, mimi ni mtu ambaye sioni, nakokaa ni mbali, sina mtu wa kuniongoza kunileta msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba wewe anataka nimruhusu asihudhurie jamaa, akamruhusu. Alipokuwa amegeuza mgongo wake akitaka kuondoka, akamwambia hebu njoo. Akamuuliza, je, unasikia adhana uko uliko unakoishi? Atasma'u nidaa, unasikia adhana? Akasema naam, nasikia. Akamwambia faajib, basi itikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Alimuuliza unasikia adhana huko unakoishi, ili ajue anaishi mbali au anaishi karibu. Na adhana wakati ule kulikuwa haitumii bomba kama hii. Kwa hiyo adhana kwa kuwa anaisikia inaonyesha haishi mbali. Akamwambia kwa kuwa unasikia adhana, na ukisikia adhana kuitikia adhana ni nini? Ni wajibu. Basi muitikie Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahadithi zimekuja nyingi kwamba yule ambaye amesali nyumbani sala yake bila udhuru, sala yake Allah subhanahu wa ta'ala ikubali. Mazungumzo akawa mengi na dalili zikaja nyingi juu ya hilo. Kwa hiyo mtu asiache jamaa bila ya udhuru, na nyudhuru tutakuja kuzitaja wakati mwingine insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.